Tunaifuatilia hawa, umeona mashabiki wa Yanga wanatakiwa wajifunze. Yanga wanatakiwa wajifanye nini? Wajifunze, watumie akili, wasitumie miamko. Huu ni muda, sikiliza, ni muda wa kupambania mpira wetu Tanzania, sio muda kutumia ushabiki. Mimi kuna sehemu viongozi wa Simba akikosea, nasema hapa amekosea. Viongozi wa Yanga akikosea, wanasema wamefanya nini? Wamekosea.
Mandala, mimi labda naanguza swali moja.
Uliza.
Katika hiyo mechi ya Simba na Yanga ambayo kuelekea kuahirishwa, nani mwenye makosa au hamna kosa?
Mwenye makosa bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Wamegairisha mechi.
Unajua kwa nini labda Yanga? Sisemi inaipendelea Yanga au labda nataka niseme kwa Yanga, hapana. Unajua kwa nini Yanga bado anataka kuonyesha dhamira ya kurudi kasi? Yeye anataka aajibike yoyote aliyefanya mechi kuahirishwa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hakuna. Yaani maana yake mwisho wa siku makosa yalitokea lakini hakuna anayewajibishwa. Leo nimemsikia kuna shabiki mmoja wa Yanga anasema sisi hatuiogopi Simba, ila aliyekosea mechi kuahirishwa awajibishwe.
Natumia elimu swali lako kulijibu. Natumia nini? Elimu. Nimekaa chuo kwa kusoma kwa ajili ya kujibu maswala ya kisiasa. Listen to me.
Hii sio siasa,
Natumia elimu. Bodi ya ligi wamegairisha mechi kupitia barua ya Simba. Bodi ya ligi ndio wenye haki ya kugairisha mechi na wanaifuatilia mechi na wana haki ya kufuatilia vilabu vyote. Wameisoma barua ya Simba wakaona kuna kipengele kina mashiko kutokana na zile video zinazotembea. Simba amesema, ukisoma barua ya Simba inasema hatuchezi mechi mpaka hao watu wanaotumwa kutuzuia sisi watujue wametumwa na nani. Barua ya Simba ndio inavyosema. Simba, ngoja
Samahani. Ngoja.
Subiri ongea.
ngoja najitulia, tunatumia utaalamu, tunatumia utaalamu.
Huyu anatupotosha, atatupeleka mbali. Nisikilize mwandishi.
Barua ya Simba mpaka tujue hao watu wametumwa na nani. Bodi ya ligi baada ya kusoma ile barua, baada ya kusoma hiyo barua wakaamua kutoa kusema tumekubaliana na hii barua.
Mwandishi, unampa ya time kubwa sana peke yake. Tuelewane hapo. Naomba nisikilize kwanza, nisikilize.
Kizinga nyinyi simeongea.
Subiri kwanza.
Kizinga.
Nataka tuzungumze kitu kimoja. Sawa, huyo asipotoshe umma. Issue ni kwamba ni nani aliyewazuia Simba? Swali linasema aliyewazuia Simba wasiende kwenye haki yao ya kikanuni.
Watu wasiojulikana.
Subiri kwanza.
Wewe unajua?
Barua, tulia.
Wewe unajua wale?
Naongea, hebu subiri basi kwanza. Subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Barua ya Simba inasema hivi, mara baada ya kufika pale Benjamin Mkapa, tumezuiliwa na meneja wa uwanja akidai kwamba hana taarifa ya sisi kwenda uwanjani. Barua ya bodi ya ligi inasema kwamba Simba hakutoa taarifa kwenda kwenye mchezo. Ina maana meneja wa uwanja ana haki ya kuzuia hawa watu wasiingie. Kwa wewe ambaye akili zako zinatakiwa kwenda shule, kwa nini unawasema watu wasiojulikana ikiwa pale Kamanda Muliro na jeshi lake la ulinzi na usalama walikuwepo, maaskari kibao wamejaa pale? Niambie, ni amani gani ilikuwa haipo pale?
Swali langu labda kwa kumaliza ni kwamba unamwambia nini rais wako wa Young Africans?
Engineer Hersi, namwambia kitu kimoja. Wewe ni baba bora katika familia ya mpira. Simamia msimamo wako. Simamia msimamo wako wa kutusimamia sisi wana Dar es Salaam Young Africans. Hauna baya kwetu sisi. Wewe ndo rais pekee wa mpira ambaye mpaka sasa hivi una vikombe vitatu ndani ya kabati. Na mpaka kufika mwisho wa ligi, mpaka kufika mwisho wa ligi tutakwenda kukaguana kwenye mikutano yetu, umepeleka nini kama hujapeleka kamba.
Mimi na ushauri kwa wanayanga.
Kama hujapeleka kamba ya kuvua shingoni.
Mimi na ushauri. Na mimi na la mwisho kwa wanayanga, sio machawa wa Yanga. Nina ushauri kwa wanayanga, sio machawa wa Yanga. No.
Sasa hivi mchezo mnautaka.
Wanayanga no. Wanayanga wajitathmini. Yaani wajitulia, Kizinga naongea basi.
Tulishajitathmini.
Wasi neno langu la mwisho. Wanayanga wanaitakia mema Yanga wajitathmini na uongozi wao pamoja na mwanasheria wao. Kasi, yani kitendo cha Yanga kwenda kasi kutaka nini utatuzi ndio mahakama ya mwisho. Kwa hiyo paka kasi wanaitetea bodi ya ligi. Swali la kujiuliza la msingi, paka kasi wanaitetea bodi ya ligi? Kwa nini kasi bume kule? Wajitathmini. Leo mwanasheria wao kajiuzuru, anajua huyo. Kila kesi anafeli. Mimi hapa naweza nikainuka. Nisikilize. Mimi nina uwezo kwenda Jangwa.
Ngoja.
Sikiliza.
Wewe mwanasheria.
Bado no. Mimi nina uwezo.
Uko tayari? Uko tayari mechi ichezwe?
Nani? Lazima.
Leo kesho. Okay, sawa.
Ona, soma.
Uko tayari mechi ichezwe?
Soma hapa.
Nani?
Nasema hivi, nisikize nikwambie.
Uko tayari mechi ichezwe?
Ngoja nisikize kwanza. Nataka tumwambie kitu kimoja, sawa?
Watacheza. Mtacheza.
Huyo mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans Patrick Simon, huyu alijiuzuru mara baada ya kupata nafasi ya kafu kule kuwa mwanasheria, ndo akaamua kukaa pembeni.
Kwani atangazwe leo?
Kwa hiyo kaa ukijua kwamba yule hakuwa mwanasheria tena, ni mwanachama.
Kwani atangazwe leo? Kwa nini atangazwe leo?
Hatuko tayari kucheza, hatuchezi.
Kwa nini atangazwe leo?
Nikienda naye mahakamani namshinda. Yule hata kesi ya bata hajawahi kushinda. Mwanasheria gani yule? Sijui amesomea wapi au amesomea kitu gani kwanza?
Moja ya statement ambazo zinazungumzwa ni kwamba muungano na shirikisho havifanani.
Nini?
Kubaliana na hiyo statement, muungano na shirikisho havifanani.
Sasa tumeona walivyokuwa mazezeta. Wale walikuja hapa na medali zao za visoda. Sisi hatutaki medali ujue. Sisi tunalitaka kombe. Sisi tunataka kombe. Zile medali zilienda mpaka Ikulu, akapewa ubwabwa Wakadanganywa na ubwabu wakamwachia Feitoto zile medali. Sasa leo kombe la Muungano ambalo sisi mwaka jana tumelichukua na hatujalidharau, umenielewa, tulilipa heshima yake, lakini huwezi kufananisha kombe la Muungano na shirikisho. Watu ni wahovyo. Yule bwana pie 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 pie, yule msengenyaji yule anasema sema watu mpaka watu wanamrekodi, alisema wenye akili wawili, baba yake na mzee Kikwete. Hakukosea, ndio tunaona hapa. Wao kafananishe Muungano kweli, kombe la 70,000, mimi mwenyewe hiyo hela naitoa milioni 7 mimi nawapa, milioni 70 mimi natoa nawapa. Yaani natoa kwenye akaunti yangu ya Equity nawapa milioni 70. Yaani thamani ya kombe lile mimi naweza kuligharamikia, naweza nikaenda pale nikalivunja nikatoa hela nikamwambia kachukue ni jengine. Shida iko wapi? Mmemaliza?
Bado.
Nilikuwa na hasira.
Hasira za nini Kei?
Wewe umechelewa.
Na mmeshinda.
Nilikuwa na hasira na hawa waha wakopesha vyombo hao.
Wamefanyaje?
Si wanataka kujifanya wao wanayaweza, afu wamesahau kwamba mnyama yuko finali.
Shughuli ilikuwa iwe ngumu.
Safari tumesema kiporo kinachokaribia kuchacha tunakipasha moto, tunachukua chumvi na ndimu, tunakata chombo, tunakula. Hakuna kiporo kitakachochacha.
Leo shombo la dagaa mmelikata. Maana huyo alikuwa dagaa.
Tumelikata. Tena dagaa mwenyewe yule anaitwa Taa yule, ana harufu kama mkojo. Tumelikata.
Kwa viporo vyote mna hakika mtaviweza?
Safari hii kwa mechi zilizobaki, kwa aina yoyote ile, mnyama anataka alama 3.
Kwa kila kiporo kina
Na tunafurahi kwa sababu sasa hivi tunazungumziwa sisi tu. Habari za Muungano kuishi naye. Sasa hivi ni mechi ya Simba na Waha.
kumbe muungano mlikuwa mnawafuatilia mabingwa wa muungano.
Wa nini? Sasa lile kombe lao mimi sina toa langu benki nalinunua.
Okay.
Milioni 70 mimi nishinde na umri huu. Yaani umri wa miaka 25 nishinde na milioni 70.
Mlitamba mpochukua nyie msimu uliopita.
Nini? Tulitamba wapi bwana? Sisi tuliliheshimu. Sasa ona walivyokuwa machizi. Eti leo hii
Nyie hamliheshimu. Hamliheshimu kombe la muungano.
Tunaliheshimu, lakini huwezi kufananisha kombe la Muungano na shirikisho barani Afrika. Wewe utakuwa katika wale wenye akili, utakuwa wewe ni useless.
Unawaambiaje mara baada ya ushindi wa leo?
Wakina nani? Tutakuambia ni kwamba barua imetoka, CAS wametupilia mbali ule uchafu wao, mechi iko pale pale. Na kama walitarajia sisi tutaangukia pua safari hii, sisi tuangukie pua. Tumejipanga, yani kwa namna yoyote ile. Wao unakuja unaahidi watu eti milioni 100, wawape hata milioni 50, wamepambana watoto wa watu.
Ila kwenye barua si wana nafasi ya kuanzia huku nyumbani?
Hapo ambapo waliwaambia wajiuzuru, walimwambia askari ajiuzuru.
Lakini si wanaweza kuanzia.
Kuruka kwa marage ndo kuiva kwake bwana. Wale hawana akili mpaka mwanasheria wao. Sijui hata wamemtoleaga wapi. Mwanasheria gani unajua kushinda kesi yoyote? Yule hata umpige yule hata umpige kibao yule. Ukienda mahakamani unamshinda. Yaani mwanasheria wao hata tuwapeleke wale mbuzi wetu wale wale wakimbia siku ile. Mwanasheria wao na mbuzi wetu wale. Mwanasheria wao anashindwa kesi, mbuzi wetu anashinda.
Mashujaa kuwa pungufu imekuwa afadhali kwenu nyie kupata ushindi. Nani unamwangalia?
Kwa nimeona mtu kama mashujaa.
Watu wanawatafuta bado.
Wamenikera leo. Wamenikera sana.
Wamebana, wameachia. Bana, wameachia.
Maliza interview.
Nimekuuliza, wao kuwa pungufu imekuwa kama afadhali kwenu leo hii.
Hata angetimia goli lilikuwa linapatikana kwa aina yoyote. Yaani safari hii hata kwa pua tutafunga na tunaenda kuchukua alama 3. Kivyo vyote vile.
Hata
Anayetumwa tunampiga, anayemtuma tunampelekea maumivu.
Kei akiwa kipa
Hata Mangungu akiwa mchezaji namba 9 pale.
atafunga. Performance ya Ateba unaizungumziaje leo hii?
Yeah.
Ateba
Hakuwa na performance nzuri sana. Yes, kuna namna anatakiwa abadilike. Nafikiri mwalimu anatakiwa kukaa naye na kumuelewesha. Kwa nafasi ambayo hapo nayo ni striker ambaye ni tegemeo la timu. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa avibadilishe. Lakini all in all amefunga penalti zote mbili. Ana magoli 10.
magoli 10.
Wenye penalti zetu tumerudi.
Nyie ndio wenyewe mnajijua, hamkatai,
Penalti zetu. Na za halali.
hazichambuliki. Anaichambua.
Penalti hazina kipengele. Vipengele waje navyo wao wachambuzi.
Shukrani sana.
Wana wataongea.
Mechi inayofuata JKT.
JKT mwenetu.
Hebu rudia hapo.
Mwenetu.
JKT mwenene.
Na tunaenda kucheza naye Tanga nafikiri.
Isamuhyo imerudi.
Imerudi eh? Sawa. Tutaongea na Jemedari sasa hivi.
Mtaongea nani? Kwamba mnaimudu sana JKT.
Jemedari tunazungumza naye kikubwa.
Ndio namna ya kula viporo vyenu.
Tumesema hakuna kiporo kitakachocha zai. Viporo vyote vitalika.
Shukrani sana.
Na wachambuzi tumewapa stori za kuongea. Raha sana. Juu ulipoa. Matumaini yamerudi, waandishi wa habari wanapata stori sasa.
Watu wamecheza.